Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi Yesu na kitu. Unafanya mambo, unafanya mambo, unatoa faraja, unatoa faraja Bwana. Unafanya mambo, unafanya mambo, unatoa faraja. Unafanya mambo, mambo ambayo Faraja, faraja ambayo mwanadamu haufananishwi, fananishwi. Oh Yesu, fananishwi Bwana, fananishwi, fananishwi, oh haufananishwi, fananishwi, oh haufananishwi, fananishwi, peke yako haufananishwi. Tunaenda mbele za Bwana mazimishe Mungu kwa ajili ya neema yako. Baba, tunasema haufananishwi asubuhi ya leo, Mungu wa utukufu. Nasi tuko mbele zako mfalme amani kwa ajili ya neema yako, mfalme wa uzima. Asante kwa maana umetuunganisha leo mahali hapa Bwana kwa ajili ya ibada iliyo tukufu na yenye rehema. Asante kwa ajili ya kibali chako asubuhi ya leo, mfalme amani. Nasi mfalme amani tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. Tunahitaji neema yako yenye kuwezesha, yenye nguvu, yenye uwezo na mamlaka na utukufu tunaposimama mahali hapa Bwana. Siku ya leo Mungu wa utukufu, ukafungue, ukaponye, ukaushe nafsi za vijana wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mungu hai. Baba, mbele yako ni taifa hili, ni vijana wa Bwana ambao Mungu wa utukufu ndiyo kanisa lako mfalme amani. Tunapokuja mbele zako saa hii, tunaomba neema yako Bwana ikawafunike, uweza na nguvu zako Bwana zikaambatane nao katika jina la Yesu Kristo. Aliyegusa mgonjwa hapone, kwa damu ya Yesu Kristo auishe nafsi yake irejeshwe, maisha yake irejeshwe, chochote kilichoingia ndani yake Bwana kikarejeshe kwenye madhabahu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mungu hai. Kila mipango miovu kutoka kuzimu haina uwezo juu yake. Neema yako mfalme amani, uwezo wako na ule uzima vitasimama asubuhi ya leo. Riba sindara bakasindara riba sakete barabasete ribo sandara basete rakasete barabasaka rikasindara basakata riko marabaseke karabasete rakasendera basinde ramasete bai sandara bosete rikasete barabasakata katika jina la Yesu Kristo hai. Neema yako mfalme wa amani na uweza wako na nguvu zako Bwana visimame juu yetu asubuhi ya leo. Mungu wa utukufu ukaachilie mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu ya hai. Mpe Yesu makofi ya juu mazuri sana. Ongeza makofi kwa Yesu tena. Ongeza makofi kwa Yesu tena. Amen, amen. Tunakwenda kumsifu Mungu. Karibu kiongozi.
Kwa uhakika kabisa Yesu anaweza akakubali, sawa, akaingia mtu sebuleni, akaenda naye mpaka chumbani. Eti Yesu anaweza kukubali? Wewe ungekuwa Yesu ukakubali? Ah, tuseme kweli. Wewe kama ndio Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, useme kabisa mimi niko ndani yako, alafu unanipeleka hivyo. Wewe nikwambie, rafiki yako wewe sasa unywaji pombe, sawa? Eh? Rafiki yako anakuchukua anakuambia twende kwenye kilabu.
Kilabu cha nini? Cha pombe. Alafu siku moja anakuchukua anamwambia, wewe rafiki yangu, njoo twende. Sawa eh? Alafu nawe unaenda naye mpaka kwenye pombe, mnakaa mle, watu wanakunywa wanakurushia na pombe. Unaweza kuvumilia kukaa? Ah, utavumilia kukaa? Ehe. Sasa kumbe ni hivi hivi ya kwamba kumbe mwili wako ukishafanya jambo lile tu paa. Sawa eh? Yaani wewe una Roho Mtakatifu, sawa? Si ndio Roho Mtakatifu kabisa, mwana wa Mungu. Unakwenda, sawa eh? Unaingia mpaka wapi? Chumbani. Unatafuta kigoda mle chumbani. Chumbani hamna kigoda, sio kajidanganya. Eti mimi nitafutia sehemu ya kukaa, wakati tayari una kigoda. Eti nitafutia sehemu ya kukaa ili na nani mgonjwa, anakwambia kaa tu hapo bwana, kaa tu hapo. Bado na Yesu. Wakati huo unakuwa naye bado mtu wa shughuli sasa bado anakuweka. Tusimjaji Yesu mapema, ni mvumilivu, mwepesi wa hasira, ngoja tusimjaji mapema. Bado yupo haya. Unashikwa, Yesu bado yupo tu. Unatolewa ya juu, Yesu bado yupo tu. Anakusubiria mtoto wake. Anakwambia mtoto wangu tulia tulia tu ukatalie. Bado yupo. Unatolewa ya chini, Yesu bado yupo. Yesu bado yupo tu na yeye Yesu amevumilia. Anasema ni mwanangu jamani, siwezi kumwacha. Mpaka inabakia ile barakoa. Hebu nataka upate picha, si kwamba nakuchekesha, nataka upate nini? Picha. Alafu inafikia mpaka barakoa na yenyewe inafanyaje? Inatoka. Na Yesu bado. Huyo anakuwa ni Yesu au anakuwa Yesu feki? Atakuwa ni Yesu feki. Lakini mwenyewe aliyesema kwamba mimi nitaingia ndani yenu na nyinyi mtaingia ndani yangu, atakuwa ameshatoroka zamani sana. Kwa hiyo Biblia ikatuambia kukimbia jambo hili ya kwamba kumbe lina athari kubwa sana, linatenga mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Sasa dhambi hii watu wengi wamekuwa wakiona kama vile ni ya kawaida sana, na watu hawaizungumzi sana. Tunahubiriana upendo, upendo wa Bwana, Bwana akubariki mwaka huu ukapate division 1. Amen. I receive. Una receive kwenye hamna. Bwana asifiwe sana. Yaani unapoharibu hekalu la Roho Mtakatifu, sasa kuna madhara. Madhara mengi sana ambayo watu hawayajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhara ya kwanza, unauza haki yako, haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Yaani mtu anapookoka, Biblia inasema na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu, na ni wale tu waliaminiwa jina lake. Kumbe unakuwa mtoto wa nani? Sasa ukifanya vile tu unauza haki yako ya kuwa mzaliwa. Kwa hiyo ukishafanya vile unabaki kuwa mtoto wa mitaani, chokoraa wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Unabaki kuwa chokoraa wa kiroho. Tusome maandiko hapa Waebrania. Msomaji supo? Msomaji wewe ili ushike Biblia. Soma kitabu kile cha Waebrania 12 mstari 16. Waebrania 12:16 inasemaje?
Nasoma kwa jina la Yesu. Inasema, asiwepo mwasherati
Sikia. Anasema kati yenu hapa jamani asiwepo
wala asiyemcha Mungu
wala asiyemcha Mungu
kama Esau
kama Esau
aliyeuza urithi wake
aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula Kumbe mtu anaweza akauza urithi wake kwa ajili ya chipsi.
wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja.
Umeelewa hapo? Sasa anasema asiwepo mwasherati. Sasa anamfananisha na nani? Na Esau. Chakula dengu tu. Ambia nipe bwana, kwani kuna shida gani? Kwani kuna shida gani? Nipe bwana, kwani nini na nini? Nini na nini? Wanaume wanasema wewe Mungu amekupa bure na toeni bure. Yaani anabadilisha maandiko. Wewe unalipia nini? Mungu amekupa bure, toa bure. Naona hivi anavyo? Hivyo hivyo akili za Esau, hivyo hivyo. Anamwambia Bwana, niuzie uzao wako wa kwanza. Akasema, kwani uzao wangu wa kwanza ni nini? Kwani kumwambia tu wewe utakuwa mkubwa kuna shida gani? Nikamwambia haya, nipe chakula. Lakini yule akateka baraka zote.
Anasema supu mwasharati wala sio mcha Mungu. Kama Esau aliyeuza uzaliwa wake. Kumbe dhambi hii inakufanya wewe kuuza haki yako. Yaani wewe ni mtoto wa Mungu, kishafanya tu haki yako inanunuliwa pale pale. Na ndio maana kuna watu maisha yao yalifikia pale. Wengine walikuwa wanafanya vizuri sana, wametoka primary wako moto. Walivyoenda tu sekondari nini nini nini, wakacheza kaka mchezo na akili zikaisha kichwani twi, wakauza division 1 kwa ajili ya shilingi 500 ya nini ile viazi nani ile miogo misuba. Misuba mtu anauza division. Haleluya. Kwa sababu Mungu alipotumba, unajua unapookoka sawa eh? Mungu anaachilia neema aliyoweka ndani yako. Kama wewe alikufanya kuwa profesa, ile neema inaanza kudhihirika zaidi. Hivi unajua kwa nini shetani anapambana sana na watu waliookoka? Kwa sababu anajua hatima yao Mungu aliyeiandaa mbele yao ni kubwa kuliko. Ngoja nikwambie, ndio maana kuna watu shuleni kwenu hata watongozi wake. Sio kwamba sio wazuri, ni wazuri. Wewe wanakuzidi. Ila ndugu yangu mwenyewe unaweza kuta na sura spare time, kila siku makutano anakuja kwako. Wewe tunakupenda. Kwa sababu gani? Hawaangalii nje, wanaangalia kilichoko wapi ndani. Bwana asifiwe sana. Wanaweza kata hata 10, wanaangalia, wanataka kile kilichomo ndani kinunuliwe, lakini kitanunuliwaje hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la pili, unaangamiza nafsi. Bwana asifiwe. Unaangamiza nini?
Nafsi.
Kama una akili unaandika huko kwenye ubongo, ili ukiwa unaenda kufanya kale ka mchezo, ukitoka hapa leo ukienda kufanya, ujue kabisa jambo la kwanza nauza haki yangu. Jambo la pili ninaangamiza nafsi. Kitabu cha Mithali. Mithali 6, Mithali 6, Mithali 6, 32 hadi 33. Somaji tusome. Some hapo, some.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Sasa msikilize vizuri. Unajua maandiko mara nyingi ni matamu. Msikilizeni hapa.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Hebu fika. Sasa mstari leo nataka tutafasiri. Yaani mtu azinie na mwanamke au binti alalaye na mwanaume au kijana yote sijafanya nini nini, yaani yeye ni zezeta kabisa. Rudia, wewe hajasikia.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Hana akili. Sasa sio tu hana akili, ila ni kabisa. Neno kabisa linaonyesha msisitizo. Kwa Kiingereza wanasemaje msisitizo? Wanasemaje? Unajifanya tu wazungu hamna kitu. Sawa sawa. Anasema hana akili. Sasa hebu tuangalie kwa nini hana akili. Endelea.
Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Anasema kumbe kukosa kwake akili, anafanya kitu kinachoua nafsi yake kabisa. Halo. Sasa nisikilize vizuri. Hebu nenda tu mbele alafu ndio nielezee vizuri. Endelea. Alafu nirudi kwenye nafsi.
Atapata jeraha
Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima.
na kuvunjiwa heshima,
Na kuvunjiwa nini? Ile dada ni mzuri, lakini ukiona mtu anakwambia sentensi alafu mbele anaweka lakini, ujue kuna shida. Anamwambia ni mzuri bwana, ile kijana lakini kwa madeni ni noma. Heshima imefanyaje? Anavunjiwa nini? Heshima. Endelea.
wala fedheha yake haitafutika.
Wala fedhea yake haitafutika. Sikiliza, yaani kuna kitu kinafanyika alafu inabaki hofu. Ngoja nikwambie, hata kama umewahi kulala na mtu una miaka 2 mpaka leo unakumbuka. Mnaonibishia nyosha mkono juu. Hivi mimi kabisa nilifanya ila sikumbuki. Nitakuulizaje umekumbukaje? Hata kama vile za kucheza makopo, yaani utakuwa unakumbuka, haifutiki kwenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kila tukio utakuwa unalikumbuka jinsi linavyokwenda. Sasa katika ulimwengu wa roho, sawa eh? Katika ulimwengu wa roho Na mbingu zikitaka kufanya vitu, zikiona tu kovu limesimama jeraha, huyu alishafarakana na wewe Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa huku nyuma anasema kwamba afanya jambo linaloangamiza nafsi. Sawa sawa. Sasa mtu ana mwili, nafsi na nini? Na roho. Na nafsi, Biblia inasema kwamba Mungu akampulizia pumzi ya uhai na mtu akawa nafsi hai. Nafsi ya mtu ndiyo mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwenye nafsi kuna maamuzi, kuna hisia, kuna utashi. Yaani ukisema sasa hivi nilale kidogo, nitasoma saa 3. Hiyo ni nafsi. Sawa eh? Sasa hii nafsi ikifa inakosa maamuzi. Ndio wale wanaokuja anasema tasoma usiku. Usiku ikifika analala tena. Tasoma kesho asubuhi 11 naamka kusoma. 11 nafsi ilishakufa mpaka saa 12 nasikia tu wewe anakurupuka. Nafsi ilishafanyaje? Kuisha. Haina maamuzi wala haina ushirikiano mpaka na mwili huku, ilishakufa. Na ndio maana tunasema kwamba afanya jambo la kuangamiza nini? Nafsi. Yaani nafsi yako ikifa, kuna vitu vinavunjika kabisa. Na unaweza ukafikia ukadharau hata yule anayetakiwa akusaidie. Yaani mtu anajua hata kusolve vizuri, unafikia tu wewe anakusinzia, wewe haya amka juu. Mlale. Ni msilale. Msitoke hapo mkaanza unasikia amka. Alafu kama kuna mtu amelala nyanyua juu. Sawa eh? Hiki kitu cha muhimu takiwa usikilize, sio ulale hapa. Ukichoka simama juu unanipigia makofi wakati unaendelea kufundisha, sawa? Sio ulale bwana. Hii sio gesi. Baadaye mtalipa hela. Bwana asifiwe sana. Anasema afanya jambo la kuangamiza nini? Nafsi. Kumbe madhara ya kwanza mtu anaangamiza nini? Ya pili mtu anaangamiza nini? Nafsi yake. Nafsi inakufa, inabaki kuwa yupo tu kama kopo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anakuwa kama kopo. Yaani chochote anakosa maamuzi. Akikosa maamuzi anapelekwa pelekwa. Ndio wale alikuwa ameokoka vizuri, sawa eh? Mnamkuta mpaka kishajiunga na magrupu ambayo hata shuleni hayaeleweki. Wakisema dancers wa graduation wanaenda kuimba wimbo wa Diamond yule anaitwa na ndio yumo sasa. Wanakuja sasa hawa wanaitwa The Dancers Crew. Unaona anatokea mlokole wa kwanza chu. Nafsi imekufa. Hataoni shida. Yaani hataona kusema jamani wananionaje nipata mapambio watu watanionaje? Haipo, imekufa. Na hata kama viongozi wakienda kumshauri, unasikia? Wanajisumbua. Kushauri mtu aliyekufa ni sawa sana kupiga ngoma majini au kumpigia ngoma kiziwa akamwambia kibi katika basi, katika asikii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu huyu anakufa kabisa, ukimwambia wewe unajua sisi tumeokoka, usiende kucheza hivi vitu hivyo vinashusha utukufu wa Mungu, acha. Yaani vinamfanya Mungu wetu kuwa disqualified. Hebu acha acha. Mwambie hamna jamani, hamna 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 hamna. Amefanyaje? Amekufa nafsi yake. Kwa hiyo kwa nini tulikuwa tunaambiwa kwamba tukimbie? Tulikuwa tunaambiwa tukimbie kwa sababu Mungu alijua, sawa, ya kwamba watoto wangu watakapofanya jambo hili, kwanza kabisa na vitu wataharibu. Kwanza haki yao kwa watoto wangu itapotea, lakini pili nafsi zao zitakuwa zimefanyaje? Zimeharibiwa. Tatu, msomaji, shika Biblia, shika Biblia msomaji. Jambo la tatu, unaambatanaga na roho ya kutapanya mali. Sasa hapa hii roho inaitwa kutapanya, yani hii roho sasa hapa nimeandika kama mali, lakini inaweza ikatapanya masomo. Kutapanya mali, yani kutapanya masomo.
Yaani mpaka unafanya vizuri sana, lakini masomo yanaanza kuharibika. Hiyo inaambatana na uharibifu wa hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vitaharibika kabisa. Tusome kitabu kile cha Mithali 29. Mithali 29:3. Mithali 29:3.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Apendaye hekima humfurahisha babaye, bali ashikamanaye
Ashikamanaye.
na makahaba hutapanya mali.
Ashikamanaye na makahaba utafanya nini? Mali. Sasa Yesu aliwahi kutoa mfano mmoja akisema hivi. Kulikuwa na kijana mmoja ambaye babake alikuwa na fedha nyingi sana. Akamwambia, baba, ninaomba mimi ulisi unipe mapema. Sawa eh? Lakini tunajua hiyo habari. Babake akamkatia chake kijana akaweka hapa. Akaenda sehemu nyingine huko akafanya biashara. Sasa alikuwa na pesa nyingi sana. Sasa Biblia inasema kwamba akajichanganya sehemu, akaanza kutumia zile fedha na wanawake. Tena inasema kabisa akaanza kutumia zile fedha kwa uzinzi, kwa uasherati. Alifilisika ghafla, sawa eh? Mpaka akaanza kula majalalani. Ile fedha ingemwezesha yeye kutengeneza vitu vikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila alipofika kule, alipoanza tu kujichanganya na makina mama ya kule, tayari na Biblia imesema kwamba ashikamanaye na makahaba utafanya nini?
Mari.
Hilo roho ikaingia, kwa sababu ni roho ya kuvuruga. Mtoto unaweza kuwa vizuri kabisa, vizuri, ukishaanza hivyo vitabia. Kuna ndugu yangu mmoja alimaliza form 4, division yake nzuri sana, sijui alikuwa na watu kama hizo, akasema oh, sijui mimi nataka niende nikasome famasi. Akaenda, alikuwa na akili alikuwa nazo. Amefika pale ghafla tu mama anasema, fulani ananiambia eti mara eti ameshapata mchumba mwaka wa kwanza ana mchumba, ndugu yangu di pa akafeli, amerudia tena mwaka mwingine tena, na mwaka huu hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila iko nini kilichovuruga zile akili? Alipoanza tu kujishikamanisha tayari huku vitu vikafanyaje? Vikavurugika. Kwa hiyo Mungu alikuwa anakataa jambo hili kwa sababu alijua kabisa litawafanya watoto wake kuishi maisha ambayo Mungu hajawapangia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la nne. Twenda la ngapi? Twenda la nne. Haya, unaleta laana. Hapo ndio penyewe. Kitabu cha Petro wa pili 12, Petro wa pili 2:14 hadi 16. Umeshafika? Hebu soma hapo.
Tasoma kwa jina la Yesu. Waraka wa Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 16,
14 hadi 16.
14 hadi 16 inasema, wenye macho yajayo uzinzi,
Nimesoma hivi. Wenye macho yajayo uzinzi,
watu wasiokoma kutenda dhambi,
watu wasiokoma, tongoza tongoza kutongoza,
wenye kuhadaa roho zisizo imara,
Wenye kuandaa roho za mabinti wachakachaka, akiona fiki form 1 tu ameshamnendea.
wenye mioyo iliyozoewa kutamani,
Wenye mioyo iliyozoea kutamani, akiona tu mtu labda kajisahau sketi ikapanda hivi, tayari kumwambia wewe dada.
wanalaana,
Wana nini? Hebu rudia tena ile andiko, watu bado hajasikia vizuri.
wanalaana.
Endelea.
Wenye macho yajayo uzinzi,
Wenye macho yaliyojaa uzinzi, anaangalia angalia ovyo ovyo.
watu wasiokoma kutenda dhambi,
Watu wasiokoma kutenda dhambi.
wenye kuhadaa roho zisizo imara,
Wenye kuandaa roho zisizo imara.
wenye mioyo iliyozoeshwa kutamani, wanalaana,
Wenye mioyo iliyozoea kutamani. Wanalaana au wana walaana.
wana wa laana.
Yaani hao ni watoto wa nini? Wa laana. Kumbe kama una roho tu ya kutamani tamani, yaani upo, yaani ukimwona tu binti kadhaa hivi, ningekuwa kwangu, ningekuwa namshika hivi. Mwana wa nini? Yaani jamani, yule kijana, yaani leo mimi angenishika yeye. Mwana wa nini?
Kuangalia tu tayari kuna kitu Mungu alishaanza kufanyaje? Kutengeneza hapo, alijua kabisa hapa kuna jambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo alikuwa anatuambia kwamba tusisimame kwenye dhambi aina yoyote ile, tukimbie. Biblia inasema hivi, Yusufu alipofika pale kwa Potifa, sawa eh? Yeye mama ni mbakaji namba moja kwenye dunia. Mbakaji la kwanza East Africa, East Africa, dunia nzima, sijui worldwide, worldwide ndio dunia yote. Yaani hilo, yaani duniani kote ni mama la kwanza libakaji. Hilo, sawa eh? Nikamwambia Yusufu, unajua Yusufu, sijui nini, unajua hapa hakuna anayekuona. Sawa eh? Yusufu akaliambia hivi, mama nakuheshimu sana, ila nitatendaje dhambi kubwa namna hii alafu nimkosee Mungu, nimkose Mungu? Kwa hiyo kumbe alijua ya kwamba nikifanya tu jambo hili mimi na Mungu biashara inaishia hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini leo vijana wa Kipentekoste waliookoka, yaani hata ni mama nikimuita nikamsikia vijana mwingine hamna, anaona raha. Kijana sasa hivi kabindi tushaka kumwambia, yaani mimi George, yaani wewe nakupenda basi tu wewe ujuaje. Ila na wewe na ulokole lokole wako huu. Hata hii hamna wala tumuombe Mungu, tuombe tu Mungu. Wewe tu kwa wangu. Anaona sifa. Anaona sifa. Hebu jifikirie wewe ndio ungekuwa Yusufu. Kwa jinsi ninavyokujua na hiyo tabia yako, ungepiga magoti ukasema, ubarikiwe Jehova Shama, Mungu muumba mbingu na nchi, uliowatengeneza wanawake wa kila maumbo na kila jinsia. Kwa akili yako unavyoijua wewe, wewe unaniangalia wewe, kwa akili yako najua hapo ungeshangilia. Sasa Biblia inasema yule mama akamwambia, leo lazima ulale na mimi, ndio nimetoa amri. Yusufu akakumbuka ya kwamba hakuna popote nikwambia nani ni kukimbia. Anasema kwamba Yusufu akakimbia. Wakati anakimbia mama akadaka nguo paa. Yusufu akasema bora afe kipa afe beki, hapa ni kuchomoka. Akamwachia nini? Nguo.
Amen.
Yule mama akasikia nguo akalia, "Ii, jamani nimebakwa." Wewe mama. Lakini akafanyaje? Ngoja nikwambie, Yusufu aliona bora niende gerezani ila sio nilale na huyu mama. Hivi unajua ni kwa nini? Hivi unajua ni kwa nini? Yaani anasema bora nifungwe walai, ila mimi kuzini na huyu hakuna. Kuna kile hapo hapendi. Alikuwa anaweza kwenda kama wewe. Ila tu kwa ajili ya aliye juu, kwa ajili ya moyo wake, kwa ajili ya uhusiano wake na Mungu, akasema ni bora hata kama ni kufungwa gerezani sawa, huyu mama atasema nini sawa, lakini mimi ni kuki. Wewe unakimbiaga au unaendaga umevutwa kama vile ng'ombe anaenda kuchinjwa? Hamna bwana. Na wewe George, George bwana, George acha George. George, George, George. Mwanzo alikuwa George, mwingine anasema naye Joe, Joe, Joe. Yaani George inaanza kuwa kufupishwa, kufupishwa, kufupishwa mpaka mwisho kwa umeisha. Pale sasa Yusufu aliogopa ile laana. Alijua kabisa hapa kuna jambo. Biblia inasema hao wanakuwa ni wana wa nini? Wa laana. Kwa hiyo jambo hili linaweza kuleta laana kwenye masomo, kwenye nini, vitu vikavurugika kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vikaharibiwa kabisa, na ukataka usimame ufike sehemu ufanye jambo, alafu ukashindwa kuendelea. Ukashindwa kuendelea kwa sababu gani? Kwa sababu kuna nguvu nyingine imeingia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu. Tunaelewana? Amen. Jambo la ngapi tunaenda? La tano. Unakutenga na baraka.
2:14.
Nasoma kwa jina la Yesu. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa zinazungumzwa habari za Balaamu na Balaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kunao watu ambao wana vitabia hivi vya uzinzi uzinzi, na watu washikao mafundisho ya Balaamu ambaye alimwambia Balaki atie ukwazo. Kutia ukwazo ina maana ni kuweka kikwazo juu ya baraka yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nieleze hii habari ya Balaki na Balaamu. Nisikilize vizuri sana. Kama unasinzia, amsha mtu, amke, mwambie sikiliza vizuri hapo. Wale mnaozunguka nje, viongozi wote walioko nje waingie ndani. Najua ndio wanataka kutusumbua kesho hapo. Tukishafika shuleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema kwenye kitabu cha Hesabu, hiyo andika tu na nahitaji nielezee tu, utaenda kusoma nyumbani ukifika au shuleni. Hesabu 22, andika hapo. Hesabu 22. Umeshaanza kuandika? Sasa kaa vizuri unisikilize sasa. Biblia inasema hivi, wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, sawa eh? Walifikia nchi moja inaitwa nchi ya Moabu. Bwana asifiwe sana. Sasa walipofika pale Moabu, kulikuwa na mfalme wa pale anaitwa Balaki. Yule Balaki alivyosikia tu ya kwamba Bwana kuna watu wamekuja taifa kubwa tena wametokea Misri, alafu akamwambia wale watu wana nguvu kama za nyati, na yeye akaanza kulia, akasema watu hao watakuja kuniondolea umiliki wangu hapo kutawala. Sasa ng'ambo ya mji mwingine kulikuwa na jamaa linaitwa Balaamu. Lile jamaa lilikuwa ni mchawi lililobobea. Sawa eh? Yaani lilogaji la kwanza lilikuwa likilaani mtu analaanika. Yaani kija kwako nikwambia umelaaniwa. Laana inakushika hapo hapo. Kwa hiyo walikuwa wanalifahamu sana. Kwa hiyo Balaki baada ya kusikia hivyo, Bwana huko mfalme wetu kuna watu wamekuja kutokea Misri huko wana nguvu sana. Tunaomba uende ukatusaidie kuwalaani ili tukiingia vitani tuwapige. Sawa eh? Basi akawa ametuma jeshi. Wakati wanaongea, Balaamu akaingia kwenye chaneli zake za kiroho kuangalia watu ni watu gani. Alivyozoom kwa mbali akaona hey, hawa watu wamebarikiwa na Bwana. Pale pale akamwambia, hawa watu unaonituma kwao wamebarikiwa na Bwana wala wawezi kulaaniwa. Yaani Mungu alishatamka hakuna atakayewalaani. Wakarudisha majibu, wakasema jamaa amekataa, amesema kwamba Bwana wale watu Mungu alishawabariki, hakuna anayeweza kuwalaani. Akasema huenda nilituma wenye cheo kidogo, akatuma wenye cheo kikubwa tena mara ya pili. Wakaenda wakamwambia Bwana anasema twende Bwana, twende ukalaani, twende Bwana ukalaani. Akasema wale Bwana watu wamebarikiwa, hawawezi kulaaniwa, hata kama nifanyeje siwezi kuwalaani wale. Akalazimishwa sana. Balaamu akaamua kufanyaje? Kutoka. Wakati anatoka kwenda kuwalaani Israeli, mbele ghafla punda akasimama, aliyokuwa amempanda akasimama. Aliposimama akampiga punda, twende! Punda kwa mara ya kwanza akaongea kwa sauti, akasema hivi, umeniendesha siku zote, mbona hujawahi kuniona mimi nasimama simama? Leo nimesimama, kwa nini usiulize kuna nini? Punda anaongea kwa sauti ya mtu. Pale pale Mungu akamfunulia macho, akamuona malaika mbele yake ameshikilia upanga. Akasema, kumbe nilikuwa naangamia. Malaika akamwambia, sawa unakwenda, ila katamke kile kilicho cha kweli. Kwa hiyo Balaamu akaenda mpaka akafika. Alifika kwa Balaki akakaribishwa, Bwana, kwa hiyo yeye twende sasa tukawalaani waliobarikiwa. Akamwambia sasa andaa sadaka, wakaenda wakatengeneza eneo la sadaka ili walaani hao waliofanyaje, waliobarikiwa. Wakati wameingia kwenye eneo la kulaania watu, wakaanza sasa laani, Majibu yakatoka mbinguni, waliobarikiwa hawawezi kulaaniwa. Wakarudi wakasema vipi? Akamwambia ndugu yangu, bado hawa watu huwezi kuwalaani. Wakasema mbona tumekosea, tutafute sehemu nyingine.
Tutoe sadaka tuelekeze sehemu nyingine. Wakajenga madhabahu sehemu nyingine tena, wakaanza kulaani. Anatupa matumbuli yake yanagoma. Sauti inamwambia tu, waliobarikiwa hawawezi kulaaniwa. Wakakaa tena chini, wakaenda mara ya tatu wawalaani hao Waisraeli. Wakati wamefika tena mara ya tatu, sauti bado ni ile ile. Balaamu akanyosha mikono akasema, Bwana, hawa watu kulaaniwa hamna, haiwezekani. Kwa hiyo tunafanyaje? Akasema, hapa ndio nikupe ujanja mmoja. Sasa nisikilize vizuri, kuna namna ambavyo shetani anaweza akakushindwa kwa njia zote. Hiyo ukishaingia tu hapo anakufyatua. Balaamu akamwambia Baraka, akamwambia hivi, cha kufanya njoo nikwambie rafiki yangu wewe, hapa huna kujisumbua kutafuta sadaka, andaa sherehe. Ukishafanya sherehe, tafuta mabinti warembo wazuri waje, alafu alika na wale Waisraeli waje kwenye sherehe. Jamaa kweli akafanya sherehe, sherehe ya miungu yao, na walipofanya ile sherehe na Waisraeli wakaja kwenye ile sherehe. Sasa kumbuka, Waisraeli wametoka Misri na kazi yao ilikuwa ni ya chokaa. Wamama wa Kiisraeli wakawajua hata kuvaa. Sasa mtu anatumia kodera hii anakwenda kwenye chokaa. Sawa sawa. Sasa huyu mfalme alichokifanya bwana, akatafuta mabinti warembo akawapanga pale kwenye sherehe. Safi kabisa, mnafurahia. Vijana walipokuja wa Israeli, mziki unapigwa pale, wanakula, wanakunywa, wanaangalia jicho, anaona kabinti karembo, anaambia you know, anaambia sisi tumeokoka bwana, tumeokoka. Tucheze tu. Hamna bwana, hii ni wazuri hawa. Yaani wazuri wote sana hawa. Wanajifariji. Baadaye mioyo yao ikaanza kuwapenda. Sawa. Na wakati wako pale wakajikuta wale vijana wa Kiisraeli, sawa, wamewaangukia wale mabinti wa Kimoabu. Kwa hiyo kila mmoja akajichagulia wa kwake. Walipojichagulia wa kwake tu na wakaenda nao, Mungu wa mbinguni akakasirika sana. Ile baraka iliyokuwa imewekwa kwamba hawa hawatalaaniwa ikaondokea pale. Biblia inasema hivi, wakati wamefanya vile, Mungu akakasirika sana. Kilichowatokea siku hiyo, walikufa watu 23,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote wakafa. Ila nini kilichowafanya watu? Hii dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe ikawa imewatenganisha na baraka ya Mungu. Kwanza mimi inafanyaga kazi ya kutenganisha mtu na baraka. Yaani kama Mungu alikuahidia mambo makubwa sana, ukijichezesha hii michezo hapa, tarajia maisha yako kuwa mabaya, hata kama sio leo, kesho. Unajua watu wengine wanaangalia leo, alafu na kinachotuharibu sana kutoka mashuleni ni kusema mbona ni fulani na mademu mengi, mbona yale matatu mademu, lakini bado anakuja wani. Hebu siku moja jaribu kuchukua vocha ya hoteli alafu ingize kwenye laini ya Tigo. Ikisoma ndio nikupe hela. Sawa sawa. Uchukue vocha ya hoteli uweke kwenye laini ya nini? Ya Tigo. Ikisoma kabisa utasema hongera umefanikiwa kuongeza shilingi 1000. Njoo nikupe 10,000. Ni kwa sababu gani? Ya kwamba mitandao yetu na ya kwao ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani wale walishakuwa wa vile na ndivyo walivyo, na sisi tuko wa hivi na ndivyo tulivyo. Na Biblia inasema kwamba na mtu hatuhesabu kuwa tu watumishi wa nani? Wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Livyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu akuhesabu Kwa hiyo dhambi hii